Ueleweke, utakuwa upande gani kama unakula chakula cha kwenye harusi yangu, sherehe yangu au cha msibani, uji wa mchele.
Ikiwa mimi kama ni mwenyekiti mziki msiba
Jina linatokea nani ukitumiwa hela?
Rashidi Mzange.
Rashidi Mzange.
Mzange Mzangilile.
Mzange Mzangilile.
Na kama ilivyo kawaida yetu, wakati tunaanza refresh ni lazima tupeane baadhi ya michongo ambayo itatufanya pia tuweze kuwa fresh. Unaona bana? Sasa moja kati ya mchongo ambao nataka nikupatie ni kuhusiana na huo mtandao ambao unautumia. Sijui unatumia mtandao gani, lakini nataka nikuambie kwamba mtandao ambao unataka kutumia ni mtandao super kutokea Vodacom. Na nafahamu kwamba mtandao unaweza kukupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom utapata ofa zifuatazo. Nisikilize kwa makini. Unapojiunga na mtandao super wa Vodacom utapata GB za kutosha, hilo moja. Alafu pia hakuna tozo ukitoa au kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Hiyo utaipata wapi kama sio Vodacom? Lakini pia ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi 15% za gharama za bando. Sijui kama tunaelewana vizuri, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Na hata jirani yangu kuna kipindi yeye anakuwa na furaha, mimi naumwa. Haimaanishi kwamba mimi nikiwa naumwa na yeye aumwe asifanye burudani zake asifurahi. Acheni uchizi wenu. Hii shughuli ya mwanangu, naozesha binti yangu.
Yes, bana, ukizungumzia tamthilia ambazo nowadays zinafanya vizuri sana, huwezi kuacha kuzungumzia tamthilia ya Umbambamba ambayo inaruka kupitia Wasafi TV kila siku za Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa, na unaitazama tamthilia hii kuanzia saa 12:30 za jioni, yani kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sasa leo bana, kwenye refresh tupo na mshiriki mkuu ambaye anashiriki kwenye tamthilia hiyo ambaye ni Mkojani, na hapa anatueleza faida alizozipata ama anazoendelea kuzipata tangu ambapo ameanza kuirusha tamthilia yake kupitia Wasafi TV.
Ni tafsiri kubwa sana na inanipa nguvu na nimeamini kweli Africa is watch kwa sababu simu zimekuwa nyingi kutoka South Africa, kutoka nchi tofauti tofauti. Ni kweli Umbambamba imefika sehemu sahihi. Yani ninachoshukuru Mungu ni kwamba Umbambamba ilitakiwa iwe sehemu kama Wasafi na kweli imefika sehemu ya Wasafi na watu wanatazama kweli. Kwa hiyo inatuzidisha tuweze kufanya kazi, tuandike muda wote ili mashabiki wetu waweze kupata kilichokuwa bora zaidi.
Ukiacha namba ya watazamaji wa Wasafi TV kuongezeka kwenye muda ule ambapo Umbambamba inaruka, unataka kuniambia simu zinaita sasa?
Yaani mpaka followers wangu wa Instagram wameongezeka kwa kipindi hiki cha wiki mbili zaidi ya followers kama 70,000 laki, na sio kawaida yani kwa followers jinsi walivyokuwa wanaongezeka katika akaunti yangu. Kwa hiyo ni kwamba mashavu yamekuwa makubwa kupitia pale, deals zimekuwa nyingi, tuna vitu vinaenda vizuri, yani imekuwa ni platform kubwa sana kwa upande wangu na kwa timu nzima ya Mkojani Gang. Kwa hiyo vitu vinaenda vizuri na tunawaambia mashabiki watapata vitu vizuri zaidi.
Pengine kuna watu wamejikanyaga na hawajaiona na labda pengine muda umewapita, ili unapenda kuambia nini?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Umbambamba inaonekana Wasafi TV saa 12:30 siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na marudio ni saa 10 na ni siku ya Jumamosi saa 11:30 jioni, marudio ya wiki nzima. Kwa hiyo Jumatatu, Jumatano, Ijumaa 12:30, yani ukimaliza wewe tu pale refresh, kwa hizo siku watu wanatuona na sisi pale tuna jambo letu. Kwa hiyo watu wafuatilie Umbambamba, ni nzuri, ina maadili. Unaweza kuangalia sebleni ukiwa na familia, uwe na mama mkwe, baba mkwe, watoto wako. Tumezingatia maadili, maadili kama maadili. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kukufurahisha na kukuelimisha. Tumeangalia zaidi katika swala la elimu, jamii zetu za mitaani jinsi zinavyonyanyasana, kwa mtu mmoja kupata nafasi kidogo anamnyanyasa jirani yake au anaunyanyasa mtaa mzima. Kwa hiyo ni sinema ambayo inahusu maisha yetu ya kitamaduni za Kitanzania. Hakuna umagharibi, yani ni Utanzania mwanzo mwisho. Na niwaambie watu ni series ya kwanza Tanzania ya ucheshi. Unajua watu walizoea kwamba comedy zinakuwa ni vibonzo vibonzo, lakini hii ni series ya ucheshi, ni serious comedy ya kwanza ya ucheshi kuonekana katika TV station za Tanzania. Kwa hiyo ni kitu pia kipya, watu wakifuatilie na watu waweze kujifunza pia.
Okay, mimi sasa hivi siko sawa. La kwanza lazima niwasiliane na watu wangu wa kazini. Lakini la pili lazima nipige simu kwa madada zangu huko kijijini.
Alafu ndo nitapata jibu.
Lakini pia baada ya walimwengu kuendelea kuwadisi wasanii wa vichekesho hapa nchini kwamba wameshindwa kabisa kumsaidia msanii mwenzao Zimwi, kama ambavyo nafahamu kwamba msanii mchekeshaji Zimwi anaugua na juhudi mbalimbali za kumsaidia zinafanyika. Sasa wapo watu wengi ambao wanawadisi wasanii wa vichekesho na kusema kwamba wameshindwa kabisa kumsaidia Zimwi, hasa kumpa fedha kwa ajili ya kufanya matibabu, ambapo pia kumempelekea Zimwi aweze kuombaomba kuchangiwa na watu mbalimbali. Unaona bana. So hapa juzi kati pia kupitia Refresh tuliweza kufanya kampeni ya kuweza kumchangia ndugu yetu msanii huyu ambaye ni mchekeshaji Zimwi, kutokana na yeye kuweza kuumwa sana mpaka sasa hivi. Ina maana wameshindwa kumsaidia Zimwi mpaka anafikia hatua ya kuombaomba watu wengine, ama inakuwaje? So Mkojani hapa anatueleza kupitia Refresh.
Mi kwanza niwaambie watu vizuri, swala la Zimwi halijaanza leo. Mwaka wa majuzi mimi nilitoka hapa nilienda Zanzibar, Zimwi alilazwa hospitali ya Michenzani pale, nikishirikiana na uongozi wa sanaa Zanzibar, nikahakikisha Zimwi anapata matibabu. Zimwi tukahangaika naye Zanzibar kule mpaka tukamrudisha nyumbani, mpaka tukamvusha kumrudisha Dar es Salaam kwa sababu maradhi yake yalianzia Zanzibar, alikuwa ameenda kushuti. Kwa hiyo tukapambana, nilivyofika huku tukawajulisha wa comedian wengine, tukapambana zaidi ya miaka miwili, zaidi ya miaka miwili sisi kama comedian tumepambana kuhakikisha Zimwi anapata matibabu, anainuka, anapata matibabu hivyo hivyo hivyo. Mpaka tukafika hatua sasa kuna gharama zikawa zimetuzidi, anahitajika aende India ama apelekwe hospitali ya moyo afanyiwe operation wa moyo. Tukasema hatuoni sababu ya kuficha maradhi, kwa sababu Zimwi sio wa kwanza kuchangiwa, ni utaratibu wetu katika jamii yetu ya Kitanzania ambao upo, na hata kuchangiwa. Mfano hata katikati hapa tuliona Mheshimiwa Profesa J pia ilipita harambee, watu walichanga. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma marehemu Ruge pia watu walichanga. Kwa hiyo isionekane kama Zimwi ndio mtu wa kwanza kuchangiwa, watu wakawa wanaongea maneno ambayo ya kukashifu ama ya kusema kwamba wasanii hamsaidiani. Tunasaidiana, lakini tumesema kwa mtu mwenye uwezo ambaye ameguswa ana chochote tunapokea. Lakini na sisi pia bado tulikuwa tunaendelea kupambana, kwa sababu hicho kipindi chote cha miaka miwili tulikuwa tunapambana. Lakini pia tumeona Watanzania sisi ni nchi yetu ya ujamaa, ni nchi ya kushirikiana, hatukuona sababu ya kukaa kimya, na tunashukuru baadhi ya wadau wamejitokeza kidogo kidogo, na pia ni mshukuru dada Irene wa bodi ya filamu pia pale kiongozi wetu ameitwa, wametaka kutusikia tunahitaji nini. Kwa hiyo pia upande wa serikali wameanza kutusikiliza tunahitaji nini, na wadau nao pia wanajitokeza. Kwa hiyo mimi nasema si kitu kibaya mtu kuchangiwa, wala isionekane kwamba msanii hatakiwi kuchangiwa. Msanii ni mtu tu kama mtu mwingine, na pia tunajua sanaa yetu ya Tanzania haina kipato kikubwa, kipato chake ni cha kawaida. Unavyopata tatizo zaidi ya miaka miwili kwenda mitatu, lazima familia itakuwa imeshindwa, si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mimi nasema watu tujitokeze, tuendelee kumchangia Zimwi, na kuna namba hapa ambayo kama mtu umejaliwa chochote unaweza ukatuma kupitia namba hizi 0699 13 74 13, jina Mohamed Yusufu. Narudia tena 0699 13 74 13, jina Mohamed Yusufu, au 0716 190 198, jina Hassan Saleh. Hizi ni namba za Zimwi kabisa, ukituma pesa inamfikia yeye mwenyewe moja kwa moja
Achilia mbali hilo, lakini pia Mkojani amezungumzia kuhusiana na ishu ya usajili wa watangazaji nguli hapa nchini, na hapa anamzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge pamoja na Gerard Hando ambao walifanyia usajili na kutua ndani ya Wasafi Media siku ya jana chini ya Sheikh Mansur Diamond Platnumz.
sana, na ni kitu kikubwa ukizungumzia mtu kama Maulidi Kitenge, Gerard Hando. Ni wanasema sisi kama Wasafi ambao tuko pale Wasafi tunafanya kazi, maana hapo naongea kama mfanya kazi sasa. Kwa hiyo waje wamefika, tunaungana nao kuhakikisha burudani zinaendelea. Kwa hiyo mimi nimeipokea vizuri, nimepokea vizuri na inaleta sura mpya katika tasnia yao pia ya habari, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kitu kigumu mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hii pia ni kwao ni sehemu ya fursa, watu wanakuwa wanapiga hela ndefu sasa, kwa sababu ukilegeza kidogo watu Anavuta. Nimeona bosi pale kaposti draft. Ana kete moja kaigusagusa ile imechukua zile kete zote. Kwa hiyo sisi tuliosoma Cuba tumemuelewa bosi. Kwa ni kitu kizuri, kitu kizuri sana.
Keza mishahara mikubwa kwa watu wao, pengine anaweza akaanguka au akaangusha media yake. Hii wewe unalizungumziaje?
Mimi nilichokiona kwa Diamond sio kama Chanuo kwamba ana kazi moja ya kuchania nywele. Ana platform nyingi za investment. Kwa hiyo mimi naona kwa mtu kama yeye mwekezaji mkubwa haiwezi kumwangusha. Wote tunalipwa vizuri na tunapata riziki, tunashukuru Mungu amzidishie palipopungua. Kwa hiyo hiyo naona tu watoe hofu tu kwa ninavyomuona tajiri. Yaani ifikia tu mpaka kulipwa mishahara ya umbambamba au 00 hizi ni uongo, hizo ni ndoto za mchana. Naona imekaa vizuri tu baba. Tutapiga hela jamani, tunapiga hela. Ukikaa karibu na tajiri unapiga hela.